Ukiona na mtu, sijui ndio mchumba, sijui ndio girlfriend, Mungu anakwambia mwache. Sengine unaota mnashuka mtoni, sengine unaota amekubeba kwenye baskeli mmeanguka, sengine unaota amekubeba mnapata ajali, wewe unakufa, unaota anakuchoma kisu, unavumilia tu, hamna shetani, shindwa, toka pepo, pepo, this is my love, this is my husband to be, this is my wife, toka, power, power, the blood of Jesus. Ni Mungu anakusemesha kwamba hicho unachokiona kuna hatari.
Oh yes.
My dear friend, uhitaji nabii akutabirie, can I prophesy? I see your love for God is going down. Oh, man of God, yes, yes. Na Mungu anatamani tujenge mahusiano yetu na yeye, sio vitu.
Amen.
Ukifika kiwango cha kumpenda Mungu zaidi ya akaunti zako za benki, ukifika kiwango cha kumpenda Mungu zaidi ya masomo yako, ukifika kiwango cha kumpenda Mungu zaidi ya mume wako, ukifika kiwango cha kumpenda Mungu zaidi ya watoto wako na wazazi wako na nguo zako, My friend, vijana mnaonisikia, kuna siku mtatumiwa na Mungu, mtaenda kwenye kijijini kuhubiri Injili.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Umebeba begi lako limejaa mashati, kaunda suti zinaeleweka, mtumishi amealikwa. Unafika pale unapiga gospel, alafu Mungu anakuambia usirudi na nguo hata moja nyumbani. Angalia hao vijana wapiga kinanda, angalia hao vijana wa injilisti, angalia nguo walizovaa, toa zote, rudi tu na Biblia yako ndio usigawe. Utatoa pale. Sasa ndio Mungu anapotupimaga. Je, unanipenda?
Oh yes.
Kwamba pale utakapoona kwamba nguo is nothing, pesa is nothing, sijui muda is nothing, kwa sababu kiu ya Mungu kwenye maisha ya wanadamu ni muda.
Ndiyo. Amen.
Na ndio maana Mungu alipomuumba Adamu, tunaona cha kwanza.